Sasa hivi hatuna ukubwa. Mimi niseme mkubwa na ukubwa gani? Tumefungwa na Yanga mara 6, tumekosa ubingwa mara 4, tumefungwa mechi 3 ndani ya mwezi mmoja. Ukubwa timu kubwa haiwezi kuwa hivyo. Tusijidanganye kikichaka, si timu kubwa, timu kubwa ni muda wa kuongea. Yaani mashabiki wa Simba ni muda wa kuongea. Hakuna kichaka chochote, hakuna mchezo wowote. Simba shida yake ni viongozi.
Kwa hiyo sasa hivi Simba,
Sikiliza wewe Sanga, nisikilize. Hakuna kichaka, hakuna mchawi, hakuna chochote. Shida ya Simba ni viongozi. Direct. Watu kwa unyoke hivi direct. Yaani hamna kupinda huku, wala hamna kupinda huku, wala huku. Unanyoka. Shida ya Simba ni viongozi. Shida ya Simba ni nini? Ni viongozi.
Mandala, tukubaliane sasa. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni timu ya kawaida, sio kubwa tena.
Ina ukubwa wa nini sasa? Ukubwa upi? Hawe niambie Sanga, si ukubwa wetu nini?
Nakuuliza.
Wewe ndio useme sisi si ukubwa.
Si ndio mlikuwa mna
5 ya nini? Hayo namba 5 imetusaidia nini sisi? Sasa si namba 5 barani Afrika hata imetusaidia nini? Kufungwa na Azam. Sisi sawa, sisi namba 5 Afrika.
Sema nyinyi bora.
Sawa ndio bora tu, tumefanya nini?
Sema bora.
Hayo ubora wetu tumefanya nini?
Ndio namba 5 sasa.
Oya, narudia tena.
Ndio nataka utetee hiyo namba 5.
Lai. No, Mavaskiza anatoa rai. Natoa rai kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Tulilie kupata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Simba. Tutafanikiwa kama wenzetu Yanga.
Mandala kiongozi anacheza.
Nisikilize. Yanga amepata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Yanga, engineer.
Kwa hiyo engineer safi.
Yanga amepata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Yanga. Sisi viongozi wetu ndio wale wanabadilika tu, leo kaja huku, leo kaenda kule, mara leo kaja Magori, leo sikaenda nani? Mfumo ule ule, hatuwezi kwenda popote.
Si mlimpigia kura?
Nani?
Si nyie?
Sasa amekimbia juzi pale. Kwenye mkutano sasa amekimbia. Kwa hiyo baba hajui. Hakuna shabiki sasa hivi anaofurahia uongozi, hakuna. Hakuna shabiki kwa hivyo. Alafu ukiongea eti oh, wanasema viongozi. Oh, sasa mimi nimseme nani? Nimseme nani?
Kwa
Nikamsema nani? Karia TFF. Mimi namsema kiongozi, sikiliza. Hata nchi ikiwa inaenda sehemu mbaya na ulaumiwa rais. Sisi tuna haki ya kumlaumu mwenyekiti wa Simba. Tuna haki. Yeye ndio mwenyekiti wetu, atakuwa tujibu haya maswali. Kwa nini Simba anafanya vibaya? Sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji wa timu. Tunataka mwenyekiti. Nisikilize.
kwa nini msiwaambie wachezaji?
Mavala, nisikilize.
Ndio tunakwambia taratibu.
Nisikilize Mavala. Nisikilize.
Si interview yangu Mandala.
Ah no, nisikilize.
Si interview yangu.
Listen to me. Nakuomba.
Ah, sawa, sawa.
Tunataka mwenyekiti wa Simba kwenye TV ya Simba aje atuambie shida ya Simba ni nini. Yeye ndio mwenyekiti, Ahmed Ally ni msemaji. Hatutaki kusikia kauli ya Ahmed Ally, hatutaki kusikia kauli ya mtu yoyote. Tumefika pabaya na Simba. Tunataka kauli ya Murtaza Mangungu aje atuambie mashabiki shida ya Simba ni nini.
Unatoa muda gani sasa Mandala?
Mimi sina muda, aje aongee, atuambie shida ya Simba ni nini. Kama timu imewashinda waache timu yetu.
Waiache.
Waiache viongozi hapo kibao watakuja pale Simba.
Labda kwenye dirisha dogo ungependelea sasa mfanye nini kwenye dirisha dogo hapa? Sababu mna nafasi Mandala.
Kwani wewe unavyoona Mavala Simba mbovu?
Mimi?
Wewe unavyoiona.
Ah, hapana, mnafika golini.
Wajibu sawa, umeona Simba mbovu?
si upati matokeo?
Si upate matokeo.
Kama timu inaweza kufika mpaka kwenye boksi, watu wanagonga chuma, wanagonga chuma, wanapaisha. Chuma wanapaisha, chuma wanapaisha.
Kwa maksudi.
Shida nini?
Ah, ndio tuambie sasa shida nini?
Wewe nikuuliza swali, unaona shida ni nini?
Shida ni mpango anashindwa kufunga.
Magori kasemaje? Magori kasemaje? Alienda clown, Magori kasemaje?
Afya ya akili.
Acha afya akili, hajasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba timu ikifungwa anafurahi. Alisema hajasema?
Kwa akina nani hao?
Jibu, kasema hajasema?
Ah, sawa tu alisema.
Asiseme sawa.
Alisema.
Alisema hadharani, alisema hajasema? Kama mwenyekiti anadhihirisha kwamba viongozi, kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa anafurahi. Alafu ukiangalia wachezaji hata kwenye box wanakosa magoli ya wazi. Wewe unamaanisha nini? Sisi tuweze nini? Si unaweza wanafanya makusudi wale wametumwa.
Ile kauli ya afya ya akili vipi Mandala? Niliongea na wewe ukapinga.
Wao ni mashabiki wanavolalamika.
Ah, kwa hiyo unaungana.
Wao uoni? Pasta ile kwani sio na afya ya akili. Kila mtu akiondoka kama chizi uwanjani. Kila mtu anaongea la kwake tu, karopoka hii, huyu kadondoka chini.
Kwa ni viongozi na mashabiki.
Wanasababisha tu wawe machizi, sio tu machizi.
Ah, mashabiki wote.
Huyu kalala chini kadondoka na ungo wake, yule kaongea kwa uchizi, wote tumepata uchizi sasa hivi.
Mandala, na nukuu kauli yako mara baada ya uongozi kuachana na kocha Pantev, ulisema mpo tayari hata kesho mcheze dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika jinsi ambavyo kinapata matokeo na ukitazama mchezo wenu kikosi
Sikiliza Sanga, mimi naifuta hiyo.
Hajamaliza swali.
kauli yako
Wewe ifute. Hiyo ifute.
uifute wewe.
Tusisababishe balaa, ngoja.
Wewe sasa.
Tusisababishe balaa. Maana tunapoendelea sasa hivi kwenye balaa. Mashabiki wa Simba tuna maumivu mengi. Maumivu ya kwanza, tumekosa ubingwa misimu mingapi? 4. Tumepata dhambi kubwa kufungwa na Yanga mara 6, tukifungwa hii mara 7.
Sasa hii dhambi hii tuomba isogeze mbele kwa tuone. Labda ende hata mwisho wa huko mwisho wa mwaka hapa. Hii mechi ipelekwe hata mwisho wa mwaka.
Kwa hiyo mwezi wa tatu wapeleke mbele.
Ipelekwe mbele. Ipelekwe mbele.
Mwisho wa mwaka.
Tuangalie mpaka tumalize matatizo yetu.
Sasa msimu utakuwa umeisha Mandala, msimu mwingine.
Tumalize matatizo yetu kwanza, maana kuna matatizo.
Sasa mwisho wa mwaka msimu utakuwa umeisha Mandala.
Sio kama matatizo kwanza yaishe. Mangungu aje aongee na sisi, atuambie shida ni nini ya timu. Kama timu imemshinda aondoke.
Tunagombea tena.
Na siku zote narudia, kujiuzuru sio dhambi. Nyie viongozi wa Simba, kujiuzuru sio dhambi, kujiuzuru ni kupisha maendeleo.
Kwa nini Mangungu muda wote?
Si mwenyekiti.
Si Simba na viongozi wengi.
Tumlaumu nani? Nani? Mwenyekiti wetu si nani?
Mangungu.
Chairman of Simba Sports ni nani?
Ni Mangungu.
Mwenyekiti ni nani?
Mangungu.
Tumlaumu nani sisi? Chiko, tukamlaumu Chiko. Tukamlaumu Chiko.
Sijajua.
Wao sasa tusimlaumu Mangungu, tumlaumu Chiko au?
Mwalaumu wale ambao wanakosa magoli.
Nani? Mwenyekiti yeye alienda kugombea cheo, maana kugombea cheo kubali lawama, kubali na sifa. Kama hujui, ukiwa kiongozi, mbunge uwe nani, kubali kupokea lawama na sifa. Kwa hiyo sio pokea sifa lawama usipewe.
Mbona mjaangalia wachezaji ambao wanakosa wao na magoli?
Kaleta nani wachezaji? Wachezaji kaleta nani?
Kwa wao wasilaumiwe.
Tumewapigia kura. Ngoja. Tumewapigia kura si wachezaji.
Hapana, wameletwa.
Na nani? Na viongozi, si ndio?
So walifanya na nini?
Kwani viongozi hawajaona wachezaji wazuri? Sana bilioni 38 imekaa. Sana bilioni 20 imekaa kule. Kwani akatuletea kocha hana tacheti? Alafu sisi tumlaumu nani?
Si mlisema kumbe kocha.
Nani tumlaumu?
Kocha si watu mlipia.
Ngoja, tumlaumu nani sisi? Sisi tumlaumu nani? Wachezaji hawajajileta, wameletwa na viongozi. Alafu sisi tumlaumu mchezaji. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Leo mimi nimefungwa, nimevaa jezi. Mangungu hawezi kuvaa. Mimi nimevaa. Mangungu hawezi kuvaa kipindi hiki. Mimi muone leo nimefua, lakini nimevaa jezi ya Simba na natembea, siogopi. Hii mimi klabu yangu mimi. Tunafanya matangazo kila siku. Sisi ndio tunafanya matangazo. Kila siku na matangazo tunafanya. Tunaumia na klabu yetu. Msio kwa sababu hatuoni faida kuweka uwekezaji ndani ya Simba sisi. Wewe timu ina wawekezaji.
Sasa Mandala, mechi wana 16 nyinyi mna 12, mechi moja mkononi. Salia. Mnatoboa?
Wakishinda anatupita pointi moja. Yaani sisi tukishinda ametupita pointi moja.
Pointi moja.
Na nani tunaenda kucheza naye? Maana tushasahau nani tunaenda kucheza naye? Sanga nani? Tunacheza na nani?
Kuna Kipolo na Tabora.
Tuombe Mungu, tudua. Sasa hivi mashabiki wa Simba wote tunaomba dua jamani.
Muombe dua.
Yaani kabla ya mechi tuombe dua. Mimi nakwambia ni kweli, sio jambo la kucheka, sio jambo la kufurahi. Kama tujaingia uwanjani tuombe dua.
Tabora mdawa, Tabora kule.
Yaani sasa hivi ndio nasema sasa hivi mashabiki wa Simba tusiamini timu yetu, uongo.
Hapo mnaenda kule, mnaenda kule.
Hatuna timu bora, hatuna viongozi bora.
Wewe ndio ambao ulikuwa unatetea sana.
Hamna lolote, hamna chochote.
Kikosi cha bilioni.
Hakuna cha nini? Hakuna kitu.
Si cha Simba.
Sasa hivi ni dua tu. Sasa hivi hatutaki dhambi jamani, mnisamee, hatuna timu bora wala hatuna viongozi bora. Timu yetu si mbovu.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe namba ngapi?
Umefuta kauli yako ile.
Maana sogea hivi kidogo, sogea mbele vizuri.
Hakuna lolote sasa. Sasa unaongea nini?
Mnatakiwa muwe namba ngapi Afrika sasa?
Namba nini? Sisi tuombe dua. Tukienda kwenye mechi tuombe dua.
Si mlitamba namba 5.
Wana Simba ngoja, wana Simba sasa hivi kama tuna mechi mbele tufunge siku tatu nyuma. Tufunge, tufanye ibada, tuende misikitini, tuende makanisani. Ndio tukacheze mechi tushinde. Bila dua tutoboi. Bila dua hatutoboi.
Bila dua.
Kwa mpira ule Azam imepoteza mechi kibao na kuja jana anatufunga afu anatamba uwanjani.
Sema bonge la mishuti.
Eti mwanangu anatamba tu uwanjani. Mimi nishapiga mahesabu yangu, klabu bingwa tushafeli. Tunakuja kuokota pointi kwa Azam, tunachukua ubingwa kirahisi.
Kumbe klabu bingwa amefeli.
Utapita kwa mpira ule. Esperance anakuacha, wanatamasiani na Waarabu wale. Kama Azam umemshindwa, kama Azam umemshindwa mweze ule.
Kwa hiyo Mandala anataka kusemaje? Mechi nne. Shida Mandala kigeugeu.
Asoki geugeu si kweli.
Wewe si ulisema mechi nne mnatoboa?
Sawa, unapiga mahesabu unaangalia na mechi unaocheza, angalia mpaka sasa hivi tumepoteza mechi ngapi?
Unaonaje kama bodi ya ligi wakisema wailete mechi kabla Christmas ya dabi?
Mechi ya nani?
Si ya dabi?
Hiyo ndio tuiombea, tuitaki sisi kwanza mechi. Ifutwe. Yaani ikiwezekana ifutwe.
Hamuitaki tena? Ifutwe.
Tugawane pointi moja moja, Yanga achukue moja si moja.
Sasa
Tuendelee maisha mengine.
Mbona kama unamuogopa Yanga?
inakuwaje?
Ifutwe.
Inakuwaje?
Aibu, tufungwe mara saba si aibu.
Unamuogopa Yanga?
Ufungwe mara saba si aibu.
Kwa hiyo hamtaleta timu.
Hii mechi ifutwe, tugawane pointi moja pointi moja. Alafu tusubirie huko mwisho.
Mgane na Yanga. Akipigwe.
Kama yaani tufanye kama vile moja kagoma au viongozi wa Simba tugome hii mechi.
Kama ile.
Alafu tugawane pointi moja moja.
Kama ile.
Yaani tugome hii mechi tugawane pointi moja moja. Ni bora Yanga apewe pointi 3 bila kudhalilishwa.
Si mnakuja na mbuzi, mnaenda na mbuzi. Si mnakuja na mbuzi.
Nakwambia bora Yanga apewe pointi 3 bila kudhalilishwa kuliko tukafungwa tena mara saba, itakuwa aibu. Au utaongea nini na mashabiki wake kina Nasoro wenyewe hapo kwa bwana Lombaya? Utaambia nini?
Wengine wanadai kwamba pengine mechi mngecheza Isamuhyo hata inge.
Hamna kitu. Isamuhyo ndo wapi?
Labda uwanja.
Sio tuwacheze wapi?
Labda
Isamuhyo. Wewe ngoja, ngoja, ngoja Memo, ngoja Memo. Memo, Memo wewe ni mtu wa mpira. Wewe Memo ni mtu wa mpira. Wewe unaiona Simba ikicheza utamtoa Esperance Tunisia. Wewe unavyoiona Simba.
Wewe unaiona?
Ah, ndio tuambie.
Ah, wewe unaiona kwa Mkapa. Mechi ngapi kwa Mkapa tumekosa? Unajua mpaka sasa hivi mechi ngapi tumekosa pointi 3 kwa Mkapa? Mechi 7.
Mechi 7.
Mechi 7 kwa Mkapa tujapata hata pointi moja.
Si mlisema ule uwanja wa machinjio?
Uwanja wapi? Tunasingizia tu uwanja.
Ah, uwanja huna shida.
Shida nini? Shida ipo, mimi shida direct tayari. Shida Simba ni viongozi, hakuna shida nyingine. Sio uwanja, sio wachezaji, sio mashabiki, sio nani. Shida Simba ni moja tu. Viongozi wakubali kwamba sisi tuna shida. Wakae chini watengeneze umoja. Kama hawawezi, tutakuja msimu huu mpaka wanaisha msimu huu, watabaki na mashabiki watatu.
Ubaya ubwela.
Kama Fetete anakuambia siendi tena kwenye mechi za Simba, Fetete ambaye anayependa timu anatembea na timu. Wengine wasemeje?
Ubaya ubwela season 2.
Ama cha ubaya ubwela hapa.
Season ngapi sasa?
Hamna. Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Hamna kitu.
Sawa. Kwa unaenda Mandala, unaenda wapi pale?
Ah, basi maisha ndo mishemishe.
Unaenda wapi? Ah, maisha. Sawa, safari.